I want to make you mine. It's only a matter of time. Yo, I think I might be falling. Yeah, we can be together. Just you and me. You're all I see. I got the deal that keep you morning till the morning. Nataka mtoto wangu mazee aishi maisha poa. So mi hukuwa as much as usanii vile wa Kenya waushukishia, mi niko out here mazee, niko hustling. No ni make sure yani familia yangu tuna stay tu poa, alafu najua mama pia lazima mweke fiti yani.
Nipige luku pia.
Yesterday was crazy.
Ha?
Dick hearts, imagine.
Hebu.
Hebu soma zote mama.
Cheki.
Good morning. I miss you already. Sweets, yesterday night was crazy. Dick's hearts, imagine. Iliniride wazimu. Ni nini?
Tusie kwanza nikueleze.
Mimi nakuuliza ni vitu gani hizi naona kwa simu? Joyce ni nani kwanza? Wacha wewe kunipima akili hapa. Mnaandikia na nitapasua hii simu.
Relax.
Ukienda studio kumbe unakuwa unaenda vitu zako kila siku unaniambia unaenda studio.
Sasa you relax nikushow.
Wacha kunipima wewe na uongee ukweli saizi. Peleka ukumbafu na huko na usiniletee stupid. Hiyo before.
Na ndio maana sahii amenitafuta.
Kwa nini ujiulizi kwa nini anakutumia tu huko nje na anakuacha hapo? Kama ingekuwa kwamba mtu anakupenda kwa nini hajakuleta?
I know Musa is not choosing me. Tumegrow na Musa, we've written songs.
Si ujiulize kama mwanamke, jiulize kama mwanamke.
Musa, just leave Musa to be. Si alikwambia amekuacha. Why you forcing in?
Sasa
Musa is mine. Tunabaki watu wawili, me and Musa. Hakuna intruders, please.
so I've been supporting Musa. Na hata una haya kujivunia.
And I've been supporting him more than you.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Okay, Joyce,
Yes.
mimi nilikupigia simu. Na the reason why nimekupigia simu, it's because I wanted us to have a conversation.
Yeah.
I'll start by asking you, huyu dada ambaye tuko hapo unamjua?
Simjui, lakini I've heard, naona ni sauti yake. Alinipigia simu telling me sort of she's Musa's wife, and I've never had sort of things. As in, for the 8 months we've stayed with Musa, hajaniambia story na baby, sijui nini story mo, as in hadi nashangaa.
Mlimeetaje na Musa?
Oh, tulimeet na yeye tukiwa happy. Tulikuwa happy huko Kiambu Road. Yeah, tukapitana na Musa, that time alikuwa so down. Tuka have a drinks. Yeah, and that's how we started. Yeah.
I called you here because venye alitaka kukuongelesha vibaya, mimi nilimwambia sikuongelesha vibaya.
Unaniongelesha vibaya kama nani?
Nataka utulie mama, nataka utulie.
Unajua kuna kitu si understand hapa.
Sijakuja hapa tuongeleshane vibaya, nimekuja hapa tuongee, tuzungumze. Musa ni bwana yake na wako na mtoto, unaona? Na mimi mwenyewe sitaki tuongee mambo mingi. Nilitaka Mama Abi, you introduce yourself. Na mimi sitaki vita hapa. I know you're in pain. Najua umeumia, najua unapigania bwana yako. But I didn't understand the reason of why we were to call her to come here. Wewe ndio uliinsist na ukasema unataka kuongea na yeye, si ndio?
Sure.
Na mimi nime make effort ya kumuita hapa tuongee, tujue venye tunaweza sort maneno. What is your issue?
Kwa upande wa introduction, mi naitwa Lizzy Weria. Okay, sijajiintroduce kama Lizzy Musa, natumia jina ya babangu, but kwa majina mengine pia naitwa Mama Abi. You know men sometimes wanaume wanaweza kuaibisha. Kweli wanaume wanaweza kuaibisha, that's what I can say. Mimi ni bibi ya Musa, tumekaa na Musa kwa muda mrefu sana.
Please, please, please.
Wewe unasema umekaa naye kwa miezi 8. Ufichi mimi
Mimi Musa hajaniambia kitu kama hiyo. You know the thing I don't understand. Why are you saying show me the ring that amekuoa?
ndio maana nakueleza. Ndio maana nakueleza sasa.
Wewe uko na ring?
Uko na ring wewe amekuwekea?
I have no ring. We are in, as in we are say tuko kwa process engagement, hatujaoana, we are even not staying together.
Sasa basi tulia nikueleze, ndio maana nimekuita hapa ili nikueleze, tuelezane kama mwanamke kwa mwanamke.
That's what you're planning.
Na unafaa utulie nikueleze sababu mimi I have stayed there for longer than you. Wewe umesema umekaa 8 months. Unamjua Musa ni nani? Mmekutana wapi? Amekupeleka kwao ama ni watu mnakutana tu huko kwa happy mnamalizana kila mtu anaenda zake? So ndio maana nimekuita mimi nikueleze, ni mtu nimekaa naye kwa miaka 8. Tumeenda naye mpaka kwetu, tumefanya things official.
Sio kwamba ni mtu ambaye tumekutana naye kwa happy hapo nje tukamalizana, ni mtu ambaye tumekaa naye pamoja, tuko na mtoto naye.
Na nani amekwambia sisi tumepatana happy tumaliziane hapo?
Hivyo ndio umeongea hapa ama sijasikia? Samaritan, I think hivyo ndio amekueleza kwamba wamekutana kwa happy hapo hivyo.
Yeah, hivyo ndio amesema.
Nimesema tumepatana happy, sijasema tumepatania hapo tumaliziane hapo. We have plans.
Sawa basi, mko na plans.
Yeah.
Sijakataa hizo ni zenu, lakini ndio maana nimekuita uje hapa nikuongeleshe kama mwanamke. If you got wisdom utaelewa ambacho nakueleza. Hii ni ndoa ya wenyewe unaharibu. Of which wewe nakuona ni msichana ambaye uko na future.
Hakuna ndo anaharibu. Kama bwanako huyo mwenye unasema Musa, unasema alikuwa anakupenda.
Kumbuka juzi, kumbuka nikikupigia simu. Kumbuka nikikupigia simu vile uliniongelesha.
Hey.
Na hilo sikuridhika. That's why I came here. Nikamuuliza Samaritan ya kutafute ili uje hapa. Kwa simu uliongea very rudely.
Kwa mimi hakuna bibi najua Musa ako nayo.
So I thought ukija hapa
So hii yote, this is a crap you've given me. This is a crap.
unafaa ujue sasa kuanzia this very minute Musa is married, Musa ako na mtoto, Musa ako na familia.
And married to Joyce, not you.
Oh, kwa hivyo hadi mko married.
Yeah. We are planning. Hajakwambia?
You are planning.
Yeah, we are planning.
Kwa hivyo hajakwambia hata dowry ilishapeleka nyumbani kwetu. So you ready to be a second wife?
Hey, second wife, no. I'll never be a second wife. Musa is mine. I don't know. You know, even you look older to Musa. Do you know that?
Stop being disrespectful.
Wacha drama.
Wacha kukuwa disrespectful.
Wacha drama mingi. Wacha drama mingi.
She's older.
Nimekuita.
Ngoja madam, mimi
That older lady ndio Musa alichagua. Mimi ndiye choice yake sasa.
I know maybe it was something of kufosiwa na wazazi nini.
Ndio maana nakueleza. Wewe saizi uko hyper because you are a young, being young inakudanganya saizi, you are becoming hyper, unafaa usikilize.
Ebu just look at me. Musa anaweza nikataa.
Sawa.
You're old.
Whatever alikupendea mi sijui, but he chose me.
Leave Musa for me. Leave Musa for me.
Whatever chenye alikupendea mi sijui na sitaki kujua. He chose me.
This is a crap.
Tumekaa naye kwa huu muda wote. If you are better than me angekutafuta hiyo before.
Na ndio maana sahii amenitafuta.
Kwa nini ujiulizi kwa nini anakutumia tu huko nje na anakuacha hapo? Kama ingekuwa kwamba mtu anakupenda, kwa nini hajakuleta?
I know Musa is not choosing me. Tumegrow na Musa, we've written songs.
Si ujiulize kama mwanamke, jiulize kama mwanamke.
Musa hakudeserve. Just leave Musa. Just leave Musa to be. Si alikwambia amekuacha. Why you forcing in?
Sasa wacha drama mingi.
This is not drama. Musa is mine.
Musa is my husband.
Jesus. Musa is mine.
You don't have to be rude here.
And I'm not rude, I'm just saying the fact Musa is mine. Na sijui mbona tunakaa ni kama tunakwarizana kitu haiko. You're old, leave Musa for me. Just look at me and look at yourself.
And Musa chose me that way. Why is it burning you? Musa ako comfortable na hilo.
And that's why he told you yes, story yake na wewe imeisha. Please, just leave Musa for me. He's just mine.
Sasa uache kujigamba mingi. Ukiondoka hapo unafaa ujue kwamba Musa is my husband. Musa ni mtu ambaye niko na familia naye.
It's what did you tell me you called? Hii ndo conversation uliniita nikafanye.
Samaritan. Okay, mi nilikuita hapa because she told me that she wants to talk to you.
Because she told, ananiongelesha kama nani? Kama nani?
Mimi I thought ni mwanamke uko wise, unafaa kuelewa kwamba nikueleze kwamba you should not be proud wakati unaharibu ndoa ya mwenyewe.
Like who?
If at all you want to be my co-wife, if at all you want to be my co-wife, you don't have to be rude.
Hakuna ndo anaharibu. Musa mwenyewe angekuwa anajua yuko na ndoa, angeniambia niko na bibi na mtoto.
You don't have to be rude.
Mimi sikuwa najua hizo miezi 8 tumeishi na Musa.
Kama unataka kuwa co-wife wangu nakukaribisha ukuje, lakini you don't have to be this rude.
Hakuna story na kwa if you're the one wewe ndo unatoka kwa hii mchezo, please. Musa is mine. Tunabaki watu wawili, me and Musa. Hakuna intruders, please. Just leave Musa for me. Na isikae ni kama tutabishana.
So a wife of 5 years saizi nimekuwa intruder.
Mimi utanitishia venye umemtishia. You see the way even he just look like frightened, frightened. Mimi hautanitishia. Sawa? Mimi kwa kunitishia no.
So
So what, just toka kwa mchezo.
mimi siondoki kwa marriage yangu. Siondoki kwa marriage yangu, that's what I've told you.
We, Samaritan, please, you'll just do this.
I can't quit a marriage of 5 years because of this kinyangarika.
Utapigia huyo
Kwa nini
Did you ever know that
Musa.
ukue rude this much?
Musa was married to her?
Mimi sikuwa najua, ndio maana nashangaa unaniita niongee na bibi ya Musa.
Mnaishi the same house ama mnaishi kwa nyumba ya Musa?
Musa anakaa kwake, ninakaa kwangu. That's why we planned.
Then Musa tumekuwa tukiishi na yeye. Sasa wewe anakudanganya tu pale nje, unasema Musa
Mnakutananga, mshaikutana kwake?
I've never gone to Musa's place.
is mine, Musa is mine.
Madam, unatakaje? Because we'll not keep on talking about the same same thing.
Because madam mimi nimemuita akuje tuongee kama mwanamke, nimueleze kwamba hii ni ndoa ya mtu anaharibu ama yeye anatumiwa.
Kuna these two possibilities.
Musa is not choosing me. Tumegrow na Musa Samaritan. Just go to Instagram pages. Kila mtu anajua I'm Musa's girlfriend. Sooner becoming the wife. Na kama ni mtoto nitapea Musa mtoto.
So you are a pride, you are proud uonyeshano huko nje ni social media, but in real life uko kwa maisha yako mwenyewe.
Usidhani ati Musa atakaa kwako kwa sababu ya mtoto.
Mimi saizi kila mtu anajua I'm married to Musa, niko na mtoto wake na tunaishi pamoja. Nilishampeleka hata nyumbani, kila mtu anamjua.
Watu wa kwenyu ndo wanamjua.
Wewe social media, social media, social media ndio in-laws wako ndio wanakutambua.
Watu wa kwa kina Musa wanakujua. No, just answer me. Watu wa kwa kina Musa wanakujua.
A person that you have never met before ndio anakujua kama wewe ni in-law wake. And you are proud of that, unakuja kumention hapa kwamba unajulikana social media.
Wewe watu wa kina Musa wanakujua. Just answer my question. Watu wa kina Musa wanakujua. I know the brother.
Of course, of course wanakuja nyumbani wananipata.
I know the sister.
Kwani hiyo miaka 5 yote wanaweza kuwa hawajakuja kumtembelea? They know me very well. Why you are proud kwamba
Wewe watu wa kina Musa wanakujua?
Yeah, the brother knows I'm sooner become the wife.
Brother ya Musa anajua hivyo.
Yeah, na hadi sister yake tunakuanga social
Na wewe
mimi wazazi wake walikuja mpaka mahali tunakaa kwa apartment yetu.
na yeye.
We talked. So plan ilikuwa tuende kwao.
Lakini hukuienda kwao.
Sijawahi enda, but plan ilikuwa tuende kwao.
Wewe ushaenda kwa kina Musa?
I've gone with the sister, not Musa.
Not with Musa.
Yeah.
Na Musa sister yake alikwambia nini? That you umeacceptiwa now that because uliona na sister ndio uliona wewe ni bibi ya Musa.
'Cause hadi sister yake hajaiongea story na bibi na mtoto. Nimekuja kusikia hii kila kitu hapa.
That means familia imekuwa ikikutumia juu kama watu wangekuwa wanakutambua wangekueleza ukweli. Why didn't they tell you the truth? Kwa nini wanakuficha, wanakudanganya hivi? Basi you are married to his sister, not to Musa.
I'm married to Musa. Simple and clear. So tuachie sisi, ni nini tunabishania Musa? You're old.
So I quit my marriage because of you.
Leave Musa for me. Kwanza nikuulize, how old are you?
I quit my marriage because of you.
How old are you?
Does that concern you?
I know it doesn't concern me, but you just look older than Musa.
Inakuhusu aje hilo?
Tuachie Musa.
And Musa chose me that way. Hiyo inakuhusu nini sasa?
Niachie Musa. Musa ni wangu.
Msichana, inakaa una mambo mingi sasa, wewe sioni kama tutaelewana na wewe.
Samaritan, I don't know what's this rubbish about. I don't know what this is all about. Just call Musa akuje ajue ni nani anaenda na yeye, full stop, because I just know Musa will choose me over this girl.
You're so dramatic. Musa kuchoose over the wife of 5 years. Are you mad? Uko na akili mzuri wewe?
Anaika tumegrow na yeye vibaya sana. Just go. Ni nini tunabishania hapa? Ni nini tunabishania hapa?
So you're there bragging wewe ni wife ya Musa. Wife ya Musa ya streets, not wife ya Musa amekuweka kwa nyumba soon.
I'm sooner becoming Musa's wife.
Why can't you be patient and wait for that soon to come?
Yeah. Next month we are planning to move in na yeye
You're so arrogant about being Musa's wife.
Wewe unataka kuwe kwa wife yako, uko sawa?
Musa.
Mimi sina issue yoyote, but ile time nilimpigia simu I thought ni mtu angekaa chini. If at all this the type anajivunia kuwa bibi ya Musa, Musa amepotea. That's what I can say about my husband. Musa amejipoteza kukuwa na hiki kimtu ati being a wife. Musa, if at all kama anataka kuleta second wife, mimi sina issue na hilo, but at least atafute someone mature, someone anajielewa. So this lady ako hapa bragging that she's Musa's wife, alipelekwa kwao na sister, sijui nani, Facebook wanamjua, sijui nani anamjua.
Wewe umefika kwao?
Sijafika, but wazazi walishakuja mpaka kwa nyumba ambayo tunaishi, everyone knows me.
Hao ni wazazi, how do you know sure of hao ni wazazi wa Musa? Ama alienda tu akaokota watu tu huko, maybe the aunt, the uncle wakakuletea kwako kwa nyumba. How sure are you?
Anawezaje okota watu? Kwani kila siku atashinda na okota watu tofauti? You can't see two people, ni watu ambao wamekuja more than once, more than three times.
Hey, this is Nairobi, sister.
So haiwezi kuwa ni mtu mmoja amekaa hapo.
Hii ni Nairobi, hii ni Nairobi, sawa? Usijidanganya tumoleka na Musa, niachie Musa. Musa is mine.
The allegations that you are telling us about STI, is it true? Wewe usha experience anything to do with STI from Musa?
No, sijawahi.
Hawezi sema sababu anajua ndiye amemwambukiza. Mimi have been having issues nini about having issues with the STIs. Mimi hata before sikuwa najua kwamba huyu msichana yupo.
Hiyo bragging.
So I thought actually ni hizi choo tunatumia. You know, you can unaweza pata
Sinasikia umempeleka kwa these cheap houses, I don't know, the single sijui nini.
because unavuna jasho yetu, wewe umekaa tu ndani ya nyumba unavuna yale ambayo tunatafuta, wewe ndio unakula.
Mtakosaje kutoa ugonjwa huko? Navuna talanta yangu.
Ukipelekwa kukaa expensive life, hata una haya, wewe ni ukule ndani ya, ukae ndani ya nyumba ungoje wengine watengeneze pesa uletewe.
Navuna talanta yangu, sawa? Navuna talanta yangu.
Talanta yako ni gani?
Musa alinifuata because I'm a model.
Talanta yako ya kunyang'anya wanaume wenyewe.
Model na musician wana rhyme. Which kind of work do you do? Ama are you just a housewife waiting for Musa?
Biashara yangu inakuhusu aje sasa wewe?
Are you just a housewife waiting for Musa's money?
Because you want to know, unataka kujua ndio uvune more kutoka kwangu.
Siwezi, anajivunia.
Mimi ndiye nakufeed. Mimi ndiye nakufeed. Jua huyo Musa show zenye anapata sio mingi. So I've been supporting Musa. Na hata una haya kujivunia.
And I've been supporting him more than you. I've been supporting him more than you.
So you're with him because you're a model and he's a musician.
Yeah, we also rhyme.
Okay, you rhyme.
So yeye rhyme na yeye. Unajua Musa ako na mtoto na yeye?
She's older. Mtoto haina shida. Akichukua mtoi akuje over with the weekend with the dad, there is no problem. Lakini option ya co-wife, sijui we're together in the same house, that's a no.
It's a no for you.
That's a no for me.
Yeah, because you're just wasting Musa's life. Na Musa mwenyewe anakutumia, acha nikwambie kutoka leo pia.
How sure are you?
Angekuwa serious angekuwa ashakuleta kwa nyumba. Nijue kwamba niko na co-wife.
Nimekuambia we are moving in next month.
We are moving plans.
Actually, tuko na plans mingi na nimekuambia hizo 8 months tumeshinda na Musa, I won't give Musa out for you. Sitakupea Musa, Musa ni wangu.
And I've been having him. I've been having him. Mimi ndiye either nikubali nimrelease kwako, of which I can't. Nimwache akae na mtu kama huyu ati ni maisha. What life is this? Ati modeling.
Kemusha, hebu just look at me and look at yourself.
Ati modeling.
Hebu just look at me and look at yourself.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.